Upande wa wilaya ya Liwale, changamoto ya fedha za likizo kwa walimu ipo. Fedha zinazokuja ni chache tofauti na idadi ya walimu. Kipato linalokuja wilayani ni dogo, wanaomba likizo ni wengi, wengine wanakaa na kazi mbali. Kwa hiyo walimu huwa wanalipwa likizo, hasa walimu wa shule ya msingi huwa wanalipwa likizo zote, hata wa sekondari, lakini hawalipwi kiasi kile ambacho wanaomba kutokana na fedha inayokuja. Fedha inayokuja huwa haikimu kulipa walimu wote kwa fedha zote wanazohitaji. Ila fedha za likizo huwa zinalipwa na wale wanaobakia huwa wanaandika madai, na pale fedha zinapoingia huwa wanalipwa.
Swala la makazi.
Makazi kwa kweli kwa wilaya ya Liwale changamoto ya makazi bado ipo. Nyumba zipo zinajengwa kwa pato la halmashauri, lakini hazitoshi. Nyumba za walimu kwa kweli ni chache, walimu ni wengi. Hivyo walimu wengi wanaishi vijijini kwenye nyumba za kupanga au wanajenga nyumba zao binafsi ndio wanajisaidia kwa makazi. Lakini changamoto ya makazi kwa walimu bado ipo. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu naishauri serikali, hata halmashauri ya wilaya yetu, pale inapopata pato la ndani kuweka na bajeti kwa ajili ya makazi ya walimu. Kuzingatia uhamisho na likizo. Sasa hivi serikali imekataza kabisa kuhamisha mtumishi pasipokuwa na fedha. Hivyo walimu kama hakuna hela huwa hawahamishwi kabisa. Hakuna madeni kabisa ya uhamisho, zaidi ya wale walio kama muda mrefu ambao madeni yao yanafanyiwa kazi. Lakini kwa hivi karibuni hakuna madeni ya uhamisho. Ila mimi naishauri serikali tu kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu, kwa sababu watumishi waliokuwa wengi ni walimu. Ukiangalia sekta zote walimu ndio wengi zaidi. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu na washauri wenzangu, walimu wenzangu, tuendelee kuchapa kazi kama kauli mbiu yetu inavyosema, wajibu na haki. Tuwajibike ndipo tudai haki. Haki zetu tutazipata. Haki ya mtu haipotei, inachelewa tu. Haki zetu tutapata na zingine tunaendelea kupata. Na nashauri jamii kuunga mkono walimu, kuwa nao bega kwa bega, kwani kazi ya kulea inahitaji ushirikiano wa pamoja kati ya mzazi, mlezi na mwalimu. Kwa hiyo naomba jamii kuwa karibu na walimu na kuwasaidia hasa kwenye mazingira yale ya vijijini. Pia kwa upande wa serikali naishauri kuangalia walimu kwa jicho la mbele kabisa, kwani walimu ni wengi na penye wengi manunguniko ni mengi. Kwa hiyo serikali jitahidi kuweka bajeti kubwa na kuangalia kwa jicho la mbele sekta hii ya elimu.
Kwa kweli tujipongeze kwa tunazofanya kazi, wakati wote tubize tunatekeleza kazi, wajibu tutimize kwa ukweli na uwazi. Ni nani kama mwalimu katika hii dunia? Ni nani kama mwalimu katika hii dunia? Mwalimu wa hakimu pia ni mwanasheria, kurekebisha nidhamu kadhalika wanalea. Ni nani kama mwalimu katika hii dunia? Nani kama mwalimu katika hii dunia? Twampongeza mwalimu mkuu Mama Samia, kafanya jambo muhimu madaraja kujazia. Ni nani kama mwalimu katika hii dunia? Serikali twapongeza hii ya Mama Samia, fedha kuzielekeza shuleni kuzitumia, majengo yanapendeza kweli tunajivunia. Ni nani kama mwalimu? Tuna matatizo mengi ambayo tunapitia, walimu watuko wengi, masomo yatuelemea. Ni nani kama mwalimu katika hii dunia? Tunaomba madaraja yapandishwe kwa wakati. Pia kuna kubwa hoja ile ya inkrimenti, ni haki isiyoja itekelezwe kwa dhati. Ni nani kama mwalimu katika hii dunia?